Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na tutashinda kwa nini? Rais amefanya kazi kubwa hapa. Fedha ni nyingi mno, miradi ni mingi mno, hakuna sehemu ambayo rais ameacha kuleta fedha. Na hao wananchi watakuwa ni mashahidi. Miaka ya nyuma mmechangishwa fedha za kujenga shule na madarasa, uongo kweli? Sasa hivi madarasa yanaota kama miti, si ndio? Kila kata shule zinajengwa, kwenye halmashauri shule zipo, wilayani miundombinu ipo. Kwa hiyo asisimame mtu yoyote mahali popote ndani ya mkoa huu akaamini ana nguvu kuliko Chama cha Mapinduzi, anajidanganya. Hatuwezi kuwa na utaratibu wa kutengeneza fitna, uongo, majungu, chuki, uzandiki, giriba na kutafuta sifa badala ya kukipa sifa chama. Na ndio maana huwa ninasema kwa kumaliza kabisa, mwenye makamu, haiwezekani mtu asimame anasema mimi nimefanya. Umefanya wewe kwa hela gani? Hela imeletwa na serikali chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna watu, makamu mwenyekiti, wanapita kwenye miradi anasema nimewaletea. Hujatuletea, sema aliyeleta ni nani? Nenda ukaseme Rais Samia ameleta, sio wewe umeleta. Wewe umetoa wapi? Maana umeomba pale. Yeye ndo akafungua pochi akamwaga hela, ukajengewa miradi ya maendeleo. CCM oye! Ndugu makamu, nilipenda niyafafanue kwa sababu upotoshaji umezidi. Mimi mkuu wa mkoa nikienda ziara nasema nimeletea barabara, sijaleta barabara. Rais Samia Suluhu Hassan ameleta barabara. Kama ni shule, aliyeleta shule ni Daktari Samia Suluhu Hassan, sio mimi. Kama ni maji, aliyeleta fedha za maji ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuweke utaratibu wa kumheshimu aliyetushushia fedha huku chini. Tusitoke sisi mbele tukajipaka rangi ya fedha, kumbe mtoa fedha yuko wapi? Nyuma. Hatumtendei haki. Wangapi mmenielewa? Nyanyua mikono juu namna hii. CCM oye! Dr. Samia oye! Tunasema Samia mitano tena, si ndio? Weka mkono wako namna hii. Samia, Samia.
Pastor Ezekiel wa New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya anawakaribisha kwenye ibada kubwa ya meza ya Bwana iliyojaa uponyaji, ukombozi na unabii tele kwa mataifa yote.
Kwa sababu ya damu ya Yesu.
Because of the blood of
leo anapona.
Today gets healed.
Na mwili wako wa nje utaishi.
Your outer body
Njoo ukutane na Pastor Ezekiel uso kwa uso.
Nilikuja hapa meza ya Bwana nikiwa nasumbuliwa na presha kwa miaka 11, nikapona.
Safiri pamoja nasi kwa gharama nafuu sana. Hakuna sababu ya kuteseka tena. Usipitwe na neema hii. Ibada hii itaanza tarehe 2 mpaka tarehe 13 mwezi wa 4 2025. Kwa maelekezo ya safari piga simu namba 0774 78 15 37. Njoo sasa upokee muujiza wako from above only.